Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Ninamaanisha usitumie maisha yako yote kufanya jambo ambalo huwezi kulivumilia. Tunapaswa kupenda maisha yetu na tunapaswa kufurahia maisha yetu. Na huwezi kufanya hivyo kama unajaribu kuwa mtu mwingine badala ya kuwa wewe. Mchana wa leo nataka kusema nanyi ujumbe mdogo tu ambao Mungu aliweka moyoni mwangu mchana moja na nikauandika, unaitwa Kaa Katika Njia Yako. Unajua, ukiwa unawaza kuhusu kuendesha gari, ukitoka kwenye njia yako unaelekea kupata ajali au usababishe ajali. Na maisha yetu nayo yako vivyo hivyo. Tunapaswa kujua njia yetu ni ipi na tuingie ndani yake na tukae humo. Na unajua, unapotambua mahali unapofanya vizuri zaidi au kile ambacho unapaswa kufanya, kile ambacho una kipawa nacho na una talanta nacho, shetani atatumia njia za aina yoyote kujaribu kukutoa pale. Na jambo mojawapo linalofanyika ni kwamba tunaanza kujilinganisha na watu wengine na pengine hatufanyi yale wanayofanya, na labda inaonekana kama kile wanachofanya ni muhimu zaidi au ni bora zaidi kuliko kile tunachofanya, na kwa hiyo tunaingia kwenye mtego. Na nafikiri kila mtu yamkini hufanya hivi angalau mara moja katika maisha. Kwa baadhi ya watu ni tatizo la maisha yote la kujaribu kuwa mtu ambaye si yeye. Tunafikiri kwamba tunapaswa kuwa kama huyu au yule, tunapaswa kuonekana kama wewe au kufanya kama wewe au kuwa na tabia kama wewe au kufanya kile unachofanya wewe. Na hatufikiri tu hilo peke yake, lakini kosa kubwa sana ambalo wanadamu hufanya ni kufikiri kwamba kama wao ni wazuri katika jambo fulani, basi watu wengine wote wanapaswa kuwa wazuri katika hilo pia. Unaona sasa? Ni wangapi kati yenu huvunjika moyo kwa watu wengine ambao mko katika uhusiano nao kwa sababu hawawezi kufanya kitu upesi kama wewe unavyofanya au jinsi unavyofanya au hawawezi kufanya kabisa? Na pengine ni watoto wako, pengine ni mtu aliyekuoa. Sisi katika ndoa unampenda mtu ambaye yuko tofauti na wewe siku zote, na halafu punde tu mnapooana unaanza kujaribu kumbadilisha na kumfanya awe kama wewe. Na hilo ni kosa, kwa sababu inayotufanya tuvutiwe na watu ambao hawako kama sisi ni kwa sababu tunawahitaji. Tuna vipawa fulani, watu wengine wana vipawa fulani. Na jinsi Mungu anavyotaka mwili wake ufanye kazi ni kwa kila mmoja wetu alete kile alicho nacho na tufanye kazi pamoja bila kujilinganisha au bila kufikiri kwamba kazi yetu ndiyo inayotuamulia kustahili kwetu na thamani yetu. Sasa nitasema hilo tena. Kazi yako, amali yako haikuamulii kustahili kwako na thamani yako. Amen. Ni lazima tuache kumwangalia mtu na kufikiri kwa sababu anaonekana kuwa na kile ambacho ulimwengu ungeweza kuona kama kazi muhimu zaidi. Natambua nimesema kile ambacho ulimwengu ungeweza kuona kama kazi muhimu zaidi ambayo inamfanya huyo mtu awe muhimu kuliko wao au bora kuliko wao. Jambo la pekee ambalo tunahitaji kufanya ni kujua kile ambacho Mungu anataka tufanye na tukifanye, na tutapata zawadi sawa sawa. Kama niko juu ya jukwaa kwa sababu hapo ndipo Mungu amenipatia neema ya kuwa na watu wanisikilize nikisema, au kama mimi ni mwimbaji hodari, mimi si mwimbaji hodari, lakini kuna watu hapa juu mbele yangu ambao walikuwa. Na pengine basi kuna mtu mwingine hapa ambaye kazi yake ni kukaa hapa baada ya haya yote kuisha na kusafisha hapa mahali. Labda asafishe vyoo baada ya sisi kutumia na afagie hapa mahali. Watu huelekea kufikiri mimi ni bawabu tu, au mimi ninachukia kusikia mwanamke akisema mimi ni mama wa kukaa nyumbani tu. Hebu niwaambie kitu, wakati unaposema kwamba mimi ni hivi tu, tayari unasema kuwa unajidunisha au jinsi unavyowaza kuhusu wewe mwenyewe. Na nikwambie nini?
Yaani ninakumbuka kuwa nyumbani na watoto watatu. Na nikwambie nini, hilo si kitu tu chochote. Yaani hilo linaweza kukugeuza katika kila njia ila upoteze. Na ni kazi kubwa. Wewe si mama wa kukaa nyumbani tu. Mungu wangu, wewe ni mama, unatunza. Wanawake hutunza mambo mengi sana na wana thamani kubwa sana. Na kwa hivyo wanafanya kazi nyingi kwa wakati mmoja, na wana mioyo ya huruma na wanajali kuhusu mambo. Na kwa hivyo mojawapo ya malengo yangu leo, ninataka kila mtu atoke hapa nje leo akihisi vizuri kuhusu yeye mwenyewe, na ninataka kila mtu atoke hapa akijua kwamba hana sababu yoyote au haki ya kujilinganisha na mtu mwingine. Na kama unafanya hivi, ninataka uache kujilinganisha na watu wengine. Huna haja kuonekana kama wao, kufanya mambo kama hao, kujua yale wanayojua, kufanya yale wafanyayo. Unatakiwa uwe wewe tu. Na huna haja ya kuomba msamaha kwa kuwa wewe. Unatakiwa kuwa wewe mwenyewe, kwa sababu kila mtu mwingine amechukuliwa tayari. Amen. Kwa hivyo, ukitoka katika njia yako na ujaribu kukimbia mbio za mtu mwingine, hakika utaishia kwenye ajali katika maisha yako. Na ninaweza kukuambia kuna watu ambao wamekaa hapa leo na watu ambao wanasikiliza na kutazama katika vifaa tofauti tofauti, na sababu ya pekee kwa nini huna furaha ni kwa sababu unajaribu kuwa mtu ambaye si wewe. Yaani hiyo ndio sababu ya pekee, na unavifanya kwa sababu zote mbaya. Kwa sababu unafikiri unapaswa kufanya hivyo kwa sababu watu wanakuambia unapaswa, unatakiwa. Inashangaza, kila mtu anayefanya jambo hufikiri watu wengine wote wanapaswa kulifanya. Lakini hivyo sivyo inavyotakiwa kuwa. Unajua, nilikuwa nikikaa kanisani na kufikiri, oh jamani, natamani ningeimba kama yeye. We, ana sauti nzuri, ninatamani tu kwamba ningeweza kuimba kama yeye. Na unajua Mungu alinifundisha somo. Alisema, unajua niliwapa watu wengine vipawa ili wewe upate kufurahia na si uwe na wivu navyo. Sasa nina kipawa cha mawasiliano na nitaweza kuwasilisha mambo kwenu leo kuhusu neno la Mungu ambaye yatawasaidia kulielewa kwa ubora zaidi. Kwa hiyo kile mnachohitaji kufanya ni kukaa hapo na kufurahia kipawa changu. Kipawa changu kinanilazimisha kufanya kazi, lakini ninyi kazi yenu ni kufurahia. Naona kipawa chako kinakufanya ufanye kazi, lakini mimi kazi yangu ni kukifurahia. Na ninaweza kukuambia kabla Mungu kufanya mambo mengi na wewe, ni lazima usikizane na wewe mwenyewe na ufurahie kuwa wewe mwenyewe. Amen. Huwezi kutaka kuwa, oh, nataka kuwa tu kama wewe, au nataka kuwa Joyce Meyer mwingine. Natumai hutakuwa. Yaani natumaini kuna mimi mmoja peke yake, na chochote kile unachofanya ninatumaini ni kikubwa kuliko chochote nilichofanya. Usifurahie kuwa kama mtu mwingine, kuwa mtu wa aina yako mwenyewe bora zaidi kama unavyoweza kuwa. Na acha kuomba msamaha kwa ajili yako mwenyewe. Amen. Fanya kile kinachokufaa wewe mwenyewe. Usiogope kufanya kile kitu ambacho wewe unafaulu kukifanya. Sijui, je, kwa kweli tunaamini Mungu anataka sote tuwe na furaha? Je, kwa kweli unafikiri atakulazimisha uingie katika mali ambayo itakufanya uhuzunike? Ninajiuliza ni watu wangapi wanaendelea kufanya kazi wanazozichukia eti kwa sababu wanatengeneza pesa kidogo zaidi kuliko zile ambazo wangetengeneza kama wangefanya ile kazi ambayo kwa kweli wanaipenda. Jamani, nitasema hilo tena polepole sana. Unajua ni watu wangapi wanaochukia kazi zao? Ninachukia kazi yangu. Ninamchukia bosi wangu. Ninawachukia wafanyikazi wenzangu. Nachukia uendeshaji wa gari kwenda kazini. Mungu hataki tuchukie maisha yetu na kuchukia yale tunayofanya. Kwa hivyo unasema, basi kwa nini usipate kazi tofauti? Kwa nini usifanye kitu kingine?
Unajua siwezi kumudu kuacha pesa, ninatengeneza pesa nzuri. Nitakwambia kitu, furaha ni muhimu sana kuliko pesa. Sasa ni wazi kabisa. Yaani ni wazi kabisa tunahitaji pesa, lakini ingekuwa bora zaidi kwako kupata njia ya kupunguza gharama zako na upate mahali ambapo unaweza kuwa na furaha kuliko kutumia maisha yako yote kufanya kitu ambacho unakichukia na unakihofia. Na ninatumaini kwamba ninamsukuma mtu ukingoni leo na uwe na ujasiri wa kutosha kuacha tu hiyo kazi ambayo huwezi kuivumilia. Ninamaanisha usitumie maisha yako yote kufanya jambo ambalo huwezi kulivumilia. Tunapaswa kupenda maisha yetu na tunapaswa kufurahia maisha yetu. Na huwezi kufanya hivyo kama unajaribu kuwa mtu mwingine badala ya kuwa wewe. Mungu hutupa neema siku zote kwa ajili ya mahali petu. Watu wengi sana wanaonekana hawajui kile wanachopaswa kufanya kwa ajili yao wenyewe katika maisha. Sijui tu kile nilichoitwa kufanya. Unajua kama kwa kweli hujui kile ulichoitwa kufanya, basi jaribu tu mambo machache na uone ni lipi unalifurahia. Pata kile unachofurahia. Pata kile ambacho wewe ni mzuri kwa hicho. Unajua wakati nilipompenda Yesu, nilitaka tu kumtumikia Mungu, nilitaka tu kumfanyia kazi na kufanya chochote kile nilichoweza kufanya. Na nilikuwa na nia ya kujaribu chochote. Sikuwa kamwe mmoja wa hao watu ambao hutumia nusu ya maisha yao kumngojea Mungu awaambie kile walichoitwa kufanya. Nilishughulika tu na kama kanisa lingekuwa na timu ya uinjilisti na walitaka tutoke, na kanisa niliyokuwa nahudhuria ilikuwa na huduma kubwa ya barabarani katika barabara ya mjini ya St. Louis, na walikuwa na hili jambo kubwa la kugawa vijitabu. Sitawahi sahau hivyo vijitabu. Vilikuwa vya rangi nyeupe na manjano na vilikuwa na picha ndogo ya uso unaotabasamu ya Yesu anakupenda. Na tungeenda katika barabara ya mjini St. Louis na kugawa hivi vijitabu kwa watu tusiowajua na kusema Yesu anakupenda, na nililichukia. Unasema nini wewe kwamba ulichukia kugawa vijitabu vya Injili? Nilichukia. Ilikuwa inaaibisha, nilijilazimisha kuifanya. Sikuipenda, na tulienda majira ya baridi na kulikuwa na baridi nyingi sana. Na ninakumbuka kijitabu cha kwanza nilichojaribu kumpa mtu, alikipiga kutoka mkononi mwangu. Na akasema sitaki hicho kijitabu cha upuzi kisichokuwa na kitu humo ndani. Lakini kuna watu wengine ambao kwa kweli wana upako wa uinjilisti wa aina hiyo, na namaanisha hutaki, kama wewe ni mwenye dhambi hutaki kuingia katika lifti na wao, kwa sababu kufikia wakati wa kutoka utakuwa umeokoka. Nilijaribu injilisti wa nyumba kwa nyumba, na kile nilichofanya ni kwenda nyumba kwa nyumba na kuachia wengine wazungumze. Lakini nipandishe hapa juu, naweza kuniweka mbele ya watu milioni 20 na nitakuwa na ujasiri kama ninavyoweza na kusema chochote ninachoamini kwamba Mungu anataka niseme. Basi kwa nini uweze kusimama mbele ya watu milioni 20 na useme nao, lakini hutaki kukabiliana na mtu mmoja? Sijui. Na zaidi ya hayo, sijali. Kile ninachojua ni kwamba Mungu ameshughulikia kila kitu na hatuna haja ya sisi sote kufanya kila kitu. Tunatakiwa tu kujua kile ambacho ni wazuri kwa hicho na tukifanye. Na kwa sababu tu mtu mwingine anafurahia kufanya hilo, halimaanishi kwamba mimi nina shida fulani au wewe una shida fulani kwa sababu hatutaki kufanya hilo. Je, mpo? Ninakisia kwamba kuna mtu amewekwa huru. Na basi sasa, nilifanya hiyo kazi ya barabarani kwa muda mrefu na sikuifurahia tu. Ilipokuwa inakuja ilinitia hofu, haikuwa mimi tu, na kisha kwa kweli nilihisi kuwa natia kwa sababu sikuipenda. Unajua, nilihisi kwamba napaswa kuipenda, napaswa kutaka kuifanya. Na nafikiri wakati mwingine kama viongozi, ingawa tunaweza kuwa hata hatutatambua tunachofanya, walisukuma sana kanisa nililokuwa nikienda wakati huo kuhusu kugawa hivi vijitabu vya Injili kila mahali ulipoenda. Nilifikia mahali ambapo sikutaka hata kutoka nje ya nyumba, kwa sababu nilihisi kama kwamba kile nilichoweza kufanya ni kukabiliana na watu nisiowajua na kujaribu kuwapa kijitabu cha Injili. Ninakisia nyote ni wajasiri na hakuna jambo hata moja lingewasumbua, sivyo? Mngependa tu kufanya hivyo. Na basi kisha nikajaribu kufanya kazi katika shule ya chekechea. Walitaka wafanye kazi wa chekechea, na ilichukua kama wiki mbili kwangu mimi na watoto kujua kwamba sikuitiwa kazi ya chekechea.
Jamani. Lakini sasa nikapata hili wazo kwamba nitakusanya kundi la wanawake na katika majira ya joto tutaweka vijitabu vya Injili juu ya magari katika eneo la maegesho. Na kwa hivyo nikakusanya wanawake wachache kwa sababu mimi ni kiongozi asilia na naweza kuwapa watu motisha wa kufanya mambo. Na katika miezi michache tuliweka vijitabu vya Injili 10,000 chini ya vioo vya magari. Na halafu nikaitwa ndani mbele ya wazee wa kanisa na nikaingia matatani kwa sababu nilifanya hivyo bila kupata ruhusa yao. Sasa hivyo ndivyo mfumo wa madaraka wa kidini unavyofanya kazi wakati mwingine. Watasimama na kukuambia kile unachotakiwa kufanya, lakini ukijaribu kufanya kile unachohisi kwamba unafurahia kufanya au kile ulichoitwa kufanya, hapo unaingia matatani kwa sababu hukupata ruhusa ya mtu ya kwenda kukifanya. Jamani. Kwa hivyo kama viongozi tunatakiwa kusaidia watu. Sio, hatuna haja ya kulazimisha watu wafanye kile tunachotaka wafanye. Lakini tunatakiwa kuwasaidia wajue kile wanachofurahia na wanakipawa nacho na wanaupako wa kukifanya, na ijapokuwa hiyo ni kazi yenu pia kama wazazi. Mlee mtoto katika njia impasayo kulingana na kipawa chake binafsi au upendeleo wake. Tafsiri Amplified inasema, usijaribu kutimiza ndoto zako ulizokosa kutimiza kupitia kwao na kuwafanya wafanye yale ambayo hukupata nafasi ya kuyafanya. Ingia katika njia yako na ukae huko. Furahia maisha yako. Unajua, Yesu alikufa ili tuweze kuwa na maisha na tufurahie maisha yetu. Yaani hilo liligeuza ulimwengu wangu juu chini nilipoona hilo miaka mingi sana iliyopita. Hatuko tu hapa kuvumilia mpaka Yesu arudi. Tunapaswa kufurahia haya, kufurahia safari yetu, kufurahia kila kitu tunachofanya. Hata Adamu na Hawa waliambiwa wafurahie chakula chote katika bustani. Tunapaswa kufurahiana. Furahia maisha ambayo Mungu alijaribu kutupatia. Warumi 12:3-8. Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Sasa huu ni ujumbe mzuri katika huo wenyewe, kwa sababu unasema sawa, kipawa chochote ulicho nacho, neema yoyote ile ambayo Mungu amekupa, ufanye kile unachofanya. Usifanye makosa ya kujifikiri wewe mwenyewe kuwa juu zaidi kuliko unavyopaswa kuwa, kwa kufikiri kwamba ni wewe ndiwe unayekifanya. Kwa sababu si wewe unayekifanya, ni Mungu ndiye anayefanya kupitia kwako. Hiyo ndiyo sababu hasa hata tufanye nini, ni nani ndilo jambo la muhimu. Ni sisi ni kina nani katika Kristo. Na kila mtu katika Kristo yuko sawa bila kujali kile unachofanya au usichofanya. Amen. Na kama hutambui kwamba kile ambacho wewe ni mzuri kwa hicho ni kwa sababu Mungu amekuwezesha na kukupa kipawa kuwa mzuri katika hicho, utaingia katika huo mtego wa kufikiri kwamba kila mtu mwingine anapaswa kuwa na uwezo wa kufanya kile unachofanya. Na mtu yeyote anajua kile ninachomaanisha? Je, umewahi kuwa na mtu yeyote ambaye amewahi kukukasirikia kwa sababu hukuweza kufanya kile anachofanya? Naam. Jamani, nitamtafuta mtu wa kuzungumza naye hapa ndani. Naam. Je, unaweza kufikiri jinsi inavyo mharibu mtoto kama ana mzazi ambaye kila mara anamkaripia kwa sababu huyo mtoto hawezi kufanya kile anachofanya au kile ambacho mzazi anafikiri anapaswa kufanya? Au jambo baya zaidi, kuwalinganisha watoto wako. Kwa nini huwezi kuwa kama dadako? Kwa nini huwezi, unajua, kwa nini wewe si mwerevu kama kakako? Usiwahi kamwe kuwalinganisha watoto wako. Kwa kweli, enda upande tofauti kabisa na uwaambie hampaswi kufanana. Mungu ametuumba sisi sote kwa utofauti wa kipekee. Jamani, nilijichukia mwenyewe kwa miaka mingi mno na hatimaye nikalishinda, na ninataka kukusaidia wewe ulishinde pia. Maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote havina kazi moja.
Haijalishi hata utake namna gani, huwezi tu kufanya kila kitu ambacho watu wengine wote wanaweza kufanya. Asante. Hilo lazima linamaanisha kwamba unahitaji hili. Ninaweza tu kuhisi kwamba baadhi yenu ni watu wagumu. Jamani, hatuji kanisani kufurahishana. Hebu niwaambie jambo, mradi tu wewe unahisi kwamba unahitaji kumfurahisha mtu, wewe huko huru kamwe. Huko huru kamwe. Unakuwa huru wakati tu peke yake unapoweza kuwa kabisa vile Mungu alivyotaka uwe baada ya kukupa vipawa. Usiombe msamaha kwa hilo, usijilinganishe, na sina haja ya kujaribu kukufurahisha. Hiyo ndio sababu naweza kufurahia kile ninachofanya na nikupende tu. Na kwa kweli ninahisi tu mifupani mwangu kwamba mtu atapata mafanikio siku ya leo. Kwamba ninamaanisha utaupata. Niko sawa. Sina tabu yoyote kwa sababu mimi si wewe. Sina tabu yoyote kwa sababu nina uzito pauni 10 zaidi yako, na hata nifanye nini siwezi kuzipunguza. Je, huwapendi wale watu wanaosahau kula? Ninaweza kusahau mambo mengi sana, lakini siwezi kusahau kula. Amen. Mtu mmoja anaweza kuondoa soda katika lishe yake na kupunguza pauni 50, na mtu mwingine anaweza kuishi kwa kula mkate na maji na akaongeza uzito. Tuendelee. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali, kila mtu anasema kwa sauti kubwa, mimi ni tofauti. Tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, na tuzitumie. Na acha niseme hivi tu, unaweza kuwa na watu 10 ambao wana kipawa kimoja, lakini nguvu ya hicho kipawa inaweza kuwa tofauti katika kila moja. Unaweza kuwa na watu 10 wenye sauti nzuri sana, lakini kuna mmoja ambaye huyo basi anawazidi wote. Una mchungaji mmoja ambaye anaweza kuchunga kanisa la watu 300, na kisha una mtu mwingine ambaye anaweza kuhudumia ulimwengu mzima. Na jamani, tunajitia katika matatizo. Na ninaipenda hii sehemu ya hivi vifungu. Inasema, kila karama ulio nayo wewe, jitoe katika hiyo. Yaani, kila karama ulio nayo, jitoe katika hiyo. Kwa maneno mengine, weka msisitizo juu ya hicho. Kwa nini tuendelee kujaribu kuwa wazuri kwa mambo ambayo sisi si wazuri kwa hayo? Unajua, kama wewe ni 2 katika jambo, unaweza kung'ang'ana maisha yako yote na pengine ukawa 4. Lakini kama wewe ni 8 katika jambo, unaweza kuweka msisitizo juu ya hilo na kufanya kazi na Mungu, na unaweza kuwa 10 haraka sana. Jinsi ya kuwa mzuri zaidi si kuwa nusu nusu, pengine unafanya vizuri kidogo kwa mambo 20, lakini chukua mambo mawili au matatu ambayo kwa kweli una vipawa nayo na ujitoe kabisa katika hayo na uwe mzuri wa wote katika hayo. Huna haja ya kufanya kile ambacho kila mtu anafanya. Huna haja ya kufanya kile ambacho kila mtu anafanya.
Tunatumai umefurahia kipindi cha leo. Kipindi hiki kimelipiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.